Swala la maji ni tete kabisa, na maji Mnini, mama na watoto wananunua ndoo moja shilingi 500. Tulijaribu kuwasiliana na watu wa idara ya maji, miaka 3 sasa hivi imeisha, ambao sasa hivi ndio mwaka wa 4 tangu 2018. Kweli walifika, tumehamasisha wananchi, tukapata fomu kutoka mamlaka husika ya maji. Fomu zile wananchi wamepiga picha zao, tukaziwasilisha idara ya maji MUWASA. Lakini niliposikia kwamba alipogusia ukamuuliza afisa pale kwamba afisa uhusiano, je, nini kuna tatizo na kuna mradi? Kwa kweli amekujibu kuna mradi, lakini wananchi wa Mnini hata ukiita mkutano mkuu, kero ni maji. Ni lini wamama watatua hiyo ndoo kichwani ambayo kwa kutwa ndoo moja wananunua shilingi 500, na huo mradi hatujauona?
Nafikiri mimi kama ni mjumbe wa serikali wa kijiji cha Mruvia nakereketwa sana na maendeleo ya wananchi wa kata hii, hususani shule hii ya sekondari Mnini. Watoto wangu wamekulia hapa, wamesomea hapa. Tatizo kubwa ni maji. Shule ingine ya sekondari Mruvia pamoja na shule ya msingi, kero yake iko kwenye maji. Mimi niliomba wafadhili kutoka sehemu mbalimbali, wakaja pale Materuni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukatoa ahadi ukasema kwamba mimi kama nina kero ya maji nije kwenye ofisi yako unitafutie wataalamu waweze kuja kupiga mahesabu ya yale maji kule ili warejeshe maji yaingie shuleni, lakini mpaka na leo sijapata utaratibu huo. Lingine niliomba hii idara ya maji walikuwa wananitumia message za kwenda kulipia kule Pangani, wakati wale idara ya maji hawajanichangia kitu chochote hata shilingi 500 ili niweze nikaenda kulipa kule Pangani. Na wale wafadhili walikata ule mradi wakasema, hao kama mna mgogoro basi malizeni mgogoro wenu, tutakuwasaidia.
Ule mradi wa Materuni wa Mnambe.
Wa Mruvia, mradi wa Kasereu kuingia shule ya sekondari Mruvia na shule ya msingi, na mtiririko wa maji hayo yanakuja mpaka kituo cha afya cha Seni, na hadi kadhalika kituo cha afya mpaka yanaweza ikafika hapa Mnini, kwa sababu yale maji yanakuja kwa mtiririko. Lakini idara ya maji hawajatutekelezea jambo lolote la maendeleo ya mradi, lakini wanatudai sisi tuwape fedha ya kulipia Pangani. Tutaipataje mheshimiwa wangu? Naomba kuwakilisha kwako.
Na mheshimiwa, kata hii ni kati ya zile kata 12 tulizopewa kwa ajili ya kuzihudumia. Na wakati tunakabidhiwa mheshimiwa, kata hizi zilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji na kijiji cha Mnini ni mojawapo. Lakini tunashukuru watu wa Mnini wamekuwa tofauti na wa maeneo mengine. Maeneo mengine tumekutana na changamoto ya watu kukataa mita na nini, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, watu wa Mnini wamekuwa na mwitikio chanya kabisa. Wao wanachokitaka ni maji. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kuwa tumepewa kata hizi, sisi tuliweza kuandaa andiko la kupata fedha kwa ajili ya kuondoa changamoto ya maji kwenye maeneo haya. Kwa kata 12 tuliweza kupata andiko la jumla ya shilingi bilioni 6.8, na kata ya Uru Mashariki ambayo kijiji cha Mnini iko ndani yenyewe ilitengewa shilingi milioni 387. Fedha hizi serikali yetu sikivu ya awamu ya 6 imetuahidi kutupatia ndani ya mwaka huu wa fedha milioni 387. Lakini sisi kama mamlaka, kipindi hiki ambacho tulikuwa tunasubiri fedha hizi zije, tumeendelea kushirikiana na wananchi hawa kwa maji yale machache ambayo yalikuwepo. Tumeendelea kufanya operation za kila siku ili basi yale machache yaliyopo yaweze kupatikana kwa baadhi ya watu. Tunaye mwenzetu hapa ambaye anatusaidia kufanya kazi hiyo, ni mwenyeji kabisa wa hapa, anaitwa Bwana Leoni. Yeye anatusaidia kufungulia maji ili at least yale machache watu waweze kuyapata. Lakini tukasema sisi hatuwezi kukaa tu kusubiri fedha kutoka serikali kuu.
Tumeweza kutumia fedha zetu za ndani kuweza kuagiza bomba za kusambaza maji za urefu wa kilomita 6.8, na hizo tayari tumeshakamilisha taratibu za manunuzi, na leo ni tarehe 28, tunatarajia tarehe 2 bomba zitafika kwa ajili ya kijiji cha Mnini. Na mheshimiwa, bomba hizi zitakapofika tarehe 2 mwezi wa 11, bomba hizi zitakapofika tutakushirikisha jambo hili Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uzione kabisa bomba za Mnini zimekuja kilomita 6.8.
Tarehe 2 mwezi wa ngapi?
Lakini zile fedha milioni 387 kazi yake kubwa ilikuwa kwanza ni kukarabati chanzo cha maji cha Mnini ambacho kwa kweli kimetumika muda mrefu na hivyo kimekuwa chakavu, kinahitaji ukarabati mkubwa. Lakini pia tuna ukarabati wa matenki na ulazaji wa bomba za kusambaza maji kwenye mitaa.
Mmemsikia akisema tumeomba fedha milioni 300 almost na 80 na ngapi? Na 7. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa pale Uru aliahidi kwamba atahakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa sababu mbunge wenu Profesa Ndakidemi, si ndio? Aliyasema na diwani aliyasema, na huyu diwani nimeshafanya nayo vikao ofisi ya mkuu wa wilaya, ninajua kero zote za Uru Mashariki, Uru Shimbwe, Uru Magharibi, ninajua. Uongo diwani? Na mimi nilimwahidi diwani kwa sababu yeye sio mkaidi na watu wake sio wakaidi, kwa sababu mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Na wewe umefanya vizuri, kwanza wapelekee huduma wale watu ambao wanaisikiliza na kuipenda serikali yao, ili watu wengine wajifunze kwamba ukaidi hauna maana. Sasa hapa ninachokuelekeza ni kwamba mnapokuja huku na hiyo kilomita 6.8, muwashirikishe wenye viti wa vitongoji wa hapa Mnini na serikali ya hapa. Msije mkaingia huko mkapeleka maji mnakokutaka nyie kwa mtu mmoja ambaye ni mstaafu, kwa sababu ana hela sana, anakwambia niletee mimi. Huo ni kinyume cha utaratibu. Tujue kwamba mtaa huu hakuna maji kabisa. Kwa hiyo walau hii fedha iliyokuja na haya mabomba yaliyokuja, kwanza yaanze kusogeza huduma pale ambapo hakuna kabisa, ili kila mtu apate kidogo kidogo, hata kama atatoka kwa mgao, lakini awe anafanya nini? Anapata, kwa sababu maji ni uhai. Halafu uniti moja ya maji shilingi ngapi hapa?
Shilingi 800.
Sasa shilingi 800 maana yake ni nini? Uniti moja ya maji maana yake ni ndoo 50 za maji ambazo unatakiwa uzilipie shilingi ngapi? 800. Kwa hiyo tunawahamasisha kila mwananchi, huduma ya maji ikisogea, aweke maji kwenye nyumba yake. Halafu uniti moja utachajiwa shilingi 800. 800 maana yake ni ndoo 50 za nini? Za maji.